Nipo na kocha Bahati Mgunda. Kocha, uko vizuri?
Niko fresh. Yeah.
Tumeshuhudia michuano kwa mara ya kwanza ya Ramadhani Star League kwenye upande wa mpira wa kikapu. Pengine kipi ambacho unaweza kuzungumza kwenye michuano hii?
Yeah, nafikiri kwanza timing ya shindano ilikuwa ni nzuri. Nakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa na ile tunasema Easter tournament ambapo tulikuwa na jamaa zetu kutoka Zanzibar wanakuja huku wakati ule wa Easter na huku tunaenda kule. Tulikuwa hatuna kombe la Ramadhani. Kwa hiyo nafikiri ni entry nzuri, the right timing. Nafikiri ndio maana umeona kuna mwitikio mkubwa. Ilikuwa well organized. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kupongeza sana waandaaji.
Pengine ujio wa Ramadhani Star League pengine inaashiria vitu gani hasa kwenye upande wa basket? Ni ukuaji wa basket na namna ambavyo basket inaendelea kukua.
Ya, nafikiri kwangu mimi ni reaching out, kwa maana kwamba tunaanza kuigusa jamii nyingine ambayo ilikuwa haipo kwenye mpira wa kikapu. Kwa hiyo tunapoongelea Ramadhani Cup ilikuwa ni kwamba kipindi karibu chote cha Ramadhani unakuta michezo inaahirishwa, lakini kuanzia saa 12:30 au saa 1 watu wakishafuturu, watu unakuta hawana kitu cha kufanya. Matokeo yake tunaenda kuangalia mambo mengine, lakini hii inaiweka jamii pamoja. Achilia mbali hivyo, nafikiri umeona kuna partners wengi sana waliojitokeza kusupport mashindano. Kwa mara ya kwanza naona watu wanalipa shilingi 5,000 na shilingi 20,000. Leo tumecheck finali ambao palikuwa pamejaa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni testimony kwamba tukithubutu tunaweza kufanya even zaidi ya kilichofanyika. Kwa hiyo hata ukiangalia organization yenyewe, kamati nzima, muundo wake, nafikiri is something as a ballers we need to learn. Mimi mwenyewe kuna vitu nimejifunza katika mashindano haya kwa namna ya kuyaorganize na kwenda nayo mbele. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba tuendelee kujitoa kama hivi. Tuna mabasketballer wengi sana. Basketball family ni kubwa. Let's make things happen.
Ulikuwa na chama lolote kocha Bahati Mgunda? Ulikuwa na timu pengine labda?
Mimi kwenye mashindano haya sina timu, isipokuwa kulikuwa na group ambayo ilikuwa limepewa jina langu, ni heshima pia nashukuru. Na pili, wachezaji kama muundo wa shindano ni kwamba wanatoka kwenye vilabu mbalimbali na wachezaji ambao wako sijui kwenye timu Yasi na wachezaji wako kwenye timu Sudi na wachezaji wako kwenye timu nyingine zilizotoka. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni burudani zaidi.
Pengine cha kuzungumza pengine na wadau wa basketball.
Yeah, nafikiri tuendelee kusupport vitu kama hivi vinapojitokeza. Vinatuunganisha, vinatuonyesha ile strength yetu. Siamini kama kweli kikapu kinaweza kukosa wadhamini kama tunajiorganize kwa namna hii. Naamini wengi wamejitolea. Umeona vijana yani it's so beautiful, inatupa weekend nzuri, na tukiendelea kufanya mambo najua Mwenyezi Mungu anaweza kutujalia na sie tukatoka kwenye level tuliopo kwenda kwenye level nyingine.
Mimi sana coach.
Asante sana.
Asante sana.